Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa AQ Online TV. Kama ndo mnajiunga nasi, kipindi One ni kipindi maalum ambacho kinatukutanisha na Munshiduna nguli ndani ya studio zetu za AQ Online TV. Yapo mengi leo tutajifunza kupitia wao. Naam, karibuni sana.
Shukran Sheikh.
Kwa majina naitwa Muhammad Salum Saidi, kwa jina la Munshid natumia Mo Zein.
Kwa majina naitwa Sabir Malik Muhammad, kwa jina la Munshid Sabri Al-Saifi.
Kwa majina naitwa Yusuf Muhammad Abdallah, kwa jina la kimunshid naitwa Yusuf Calypso.
Shukran sana. Ningependa kujua brother Yusuf Calypso ambaye ni katibu wa Jumta. Jumta ni kitu gani masikioni mwa wapenzi wa Nashid? Maana wengi wao ndio kwanza wanaingia katika tasnia ya Nashid, wengine hawajui nini maana ya Jumta. Naam, brother Yusuf Calypso, karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumta ni jumuiya ya Munshiduna Tanzania, ndio ambayo kifupi chake tunaita Jumta.
Hii jumuiya ya Jumta inajihusisha na mambo gani ambayo yanahusiana na Munshidi?
Jumta ni mjumuiko wa wasomaji wa anashid kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani. Visiwani kule wanajumza, sisi hapa Tanzania bara tuna Jumta. Hata nchi ya Burundi nao wenzetu wamefungua nao wanaita Jumbu, na imani kwamba kila pahala kutakuwa kuna hii italeta, yani kama Burundi wameshaanza, Uganda inshallah nao karibuni wataanza, Rwanda nafikiria karibuni nao inshallah wataanza. Halikadhalika hata na Kenya Mombasa pia wanayo jumuiya ya Munshidun.
Ndugu yangu Mo Zein, kama tunavyoona kwamba Watanzania kwa ujumla wengi wao wanafuatilia Nashid, lakini wengi wao pia hawajui nini maana ya Nashid. Ningependa kujua Nashid ni nini?
Nashukuru kuweza kuniuliza swali kama hilo ambalo linazungumzia anashidi ni nini. Unapozungumzia anashidi unazungumzia kwamba ni mashairi au tungo ambazo zilizopangiliwa kwa vina na mizani, lakini zikatiwa lahani nzuri au sauti nzuri ambazo sauti hizo zinaweza zikaimbika ili kuweza kufikisha ujumbe katika jamii. Lakini ujumbe huo inategemea, inawezekana ukawa ujumbe wa kufurahisha, inawezekana ujumbe wa kuhuzunisha. Lakini pia sauti hizo haziambatani kutiwa ala yoyote ya sauti, yaani unatumia sauti zako kama wewe tu. Ndio maana hapa tukaita kitu anashidi kwamba hatutii ala, maana unatumia sauti zako mwenyewe kuweza kutengeneza hichi kitu.
Shukran brother Mo Zein kama ulivyotupa maana ya nashid, lakini pia ningependa kujua mfano wa nashid kutoka kwa brother Sabri hapo, atueleze, yani atupe mfano tuelewe nashidi inakuwaje kuwaje, yani ili tujifunze kitu kutoka kwake.
Shukran Sheikh. Mfano wa nashid kwamba kama hivi: furaha yangu imenitoka, watu wangu wamenitenga, shida nyingi zinazonikumba zinanihuzunisha mie. Usiku kucha mimi nawaza, vipi nitayaendeleza maisha yangu ya kuunga, chakula mimi nijipatie. Kila jua linapochomoza, mawazo mabaya yaniponza, nawaza kuiba na kupora, mashaka nijiongezee.
Mashallah, ujumbe ni mzuri hakika, nyoyo imefarijika kupitia ujumbe ambao umeutoa. Yapo ambayo wapenzi wa AQ Online TV tunajifunza kupitia ujumbe huu. Brother Yusuf Calypso, kupitia haya ambayo tunajadiliana hapa, kuna mfano ulitolea kwamba leo hii tuna Jumta kwa Tanzania, kuna Jumza kwa Zanzibar, alkadhalika pia kuna Burundi wana jumuiya yao, pia Mombasa Kenya wana Jumke. Sasa juzi tarehe 4 ya mwezi wa 5 kuna tukio moja Kuna tukio kubwa sana lilipatikana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu alibahatika kufika nchini Kenya, alikuwa na ziara ya kikazi. Lakini si hivyo tu, pia alibahatika kukutana na viongozi mbalimbali wakiwepo wabunge, mawaziri na viongozi wa kidini, lakini pia Jumke kama Jumke ambayo inaongozwa na Sheikh Yusuf Abdi walibahatika baadhi ya wasanii wanaosoma nashid kupata fursa ya kuingia katika mkutano ule State House ya Nairobi, Ikulu ya Nairobi, na pia walipata fursa ya kusoma nashid ambayo ilibeba ujumbe mzito mkubwa wa kumkaribisha Mama Samia. Sasa kama watu wa Jumta hususan waimba nashid, kuna kipi ambacho mmejifunza na mmekipata kupitia tukio la juzi lililotokea? Labda kuna fursa ipi inakuja upande wenu nyinyi watu wa nashid? Kwa sababu nashid mara nyingi ilikuwa haifahamiki katika masikioni mwa watu, pia hata kidunia vile vile, ndo kwanza inakuja mdogo mdogo, lakini sasa imepasua anga. Kuna mambo ambayo yameongezeka kupitia nashid, kupitia tukio la juzi. Labda kuna kipi ambacho mmejifunza na mmekipata ambacho kinaweza kikawa na faida kwenu nyinyi?
Shukran sana akhi Mubarak, au kwa jina jingine naitwa Baba Mahir, kwa swala lako zuri ambalo ulioniuliza. Kwanza mimi natoa shukrani za dhati kwa munshidina wa Kenya Mombasa, akiwepo na kiongozi wetu Sheikh Yusuf Abdi na ndugu zetu kina Yaqub, Brother Nasir na ni fursa ambazo tayari nahisi zimeanza kuja au zimeanza kujitokeza kwa munshid wa Zanzibar, wa Tanzania, kwa kupitia Mama Samia Suluhu, rais wetu mpendwa kabisa. Ni fursa ambayo tunafikiria sasa ni muda mwafaka ambao nashidi. Nakumbuka siku moja Sheikh Yusuf Abdi alisema kwamba yeye kapanda mmea ule mti kaupandia Mombasa, lakini matunda yanapatikana Zanzibar. Lakini sasa mimi nahisi kwamba mmea ule umepandwa Mombasa, lakini matunda yanapatikana Zanzibar. Faida au neema tunapata Afrika nzima. Tukianza Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, nafikiria inshallah neema hii ipo tayari na Allah turuzuku inshallah.
Naona fursa kwa sasa zimefunguka, na kama tunavyoona mashallah, vijana wa Kiislamu wengi wana sauti nzuri, lakini pia vijana wengi kwa sasa wanaona shortcuts ya maisha ni kwenda katika Bongo Flava na sio kusoma nashid. Sasa leo hii njia ndo hivyo zimeanza kufunguka na neema imeanza kuonekana, na kama tunavyofahamu kwa sasa ni vita kati ya nashid na music. Sasa mmejipanga vipi kama mushid ambao pia ni wadau wakubwa katika nashid kwa kipindi hiki kuhakikisha kwamba vijana wa Kiislamu ambao wamejikita katika music wanakuja katika nashid? Mtatumia mbinu zipi za kuwashawishi ili waweze na wao kuingia katika nashid?
Kiukweli mimi nataka niseme kwanza, huwezi kumfanya mtu aweze kuwa rafiki yako pasipo na kutumia njia ambazo zinaweza kumfanya yeye aweze kuwa rafiki yako. Yaani nikimaanisha kwamba yule atakuwa na tabia nazo, kwanza unatakiwa wewe ujifanye kuwa kama yeye, lakini baadaye akishakuwa vile umfanye sasa uoneshe vile vitu ulivyokuwa navyo wewe, hapo ataweza kuwa sawa. Lakini chengine kwamba naweza kusema kupitia matamasha mbalimbali tutaweza kuyafanya, yataweza kutupelekea tukaweza kufanikiwa kwa hii tasnia ya nashidi na hii competition ambayo ilikuwepo katika mziki na nashidi. Lakini kikubwa zaidi nataka niseme kwamba Waislamu ambao wanaoimba nashidi wanajua kuimba, tofauti na watu wanaoimba mziki. Mimi naweza kusema kwamba sisi tunapokaa madarasani tukapewa elimu kuhusiana na fani ya uimbaji wa hivi vitu, basi walimu wetu wanajaribu kutuchambulia vitu in deep, wanaingia chini kabisa na wanachambua zile makamati zinavyotakiwa. Lakini hivi unawakuta watu wanaimba mziki, lakini kiukweli wanaokutana okotana, unajua. Na mtu anaweza kusema ah, mwanangu unajua kuimba, lakini akija yule mtu ambaye anayejua Hawezi kumwambia kama wewe unajua kuimba. Na hilo mimi nilifanya research. Kuna kipindi kimoja nilikuwa natoka chuoni pale Bandari College. Imefika mida kama ya usiku hivi, nimetoka saa 1, Mwembe Yanga watu wanafanya mazoezi wanaimba pale. Mimi kila siku nilikuwa napita nasikiliza, kila siku nilikuwa napita nasikiliza jinsi wanavyofanya yale mazoezi, lakini nikagundua kwamba yani hawapati kitu, wanajiumiza. Mimi nikaenda nikawauliza, jamani, nahitaji niweze kujua hivi vitu mnavyovifanya. Je, utajuajuaje jinsi ya kuimba? Je, utafanyaje mpaka wewe ukaweza kujua kuimba? Na vitu gani vitavyokupelekea mpaka ukaimba? Kiukweli hawakunipa majibu. Lakini mimi nikaanza kuchambua. Lakini baadaye nikasoma Qur'ani. Baada ya kusoma Qur'ani, wallahi lazim na Allah shahidi, walitoka watu kiza, lakini walikuja watu wakanizunguka, wakaniangalia, wakaniambia baba si mtu wewe jini. Wakaniuliza sauti unatoa toaje? Nikamwambia ni ufundi tukifundishwa. Nikamwambia kikubwa unatakiwa kwanza uamue, uwe tayari. Lakini hivi vitu tunavyovifanya vikawa vizuri, mtu anaweza kusema kumbe huku ninapokwenda napotea. Yeye baadaye akaamua kurudi katika njia iliyokuwa sawa. Ila chengine naweza kusema pia kuchagua rafiki sahihi wa kuweza kukupa mawazo ambayo kwa kutumia kipaji chako wewe unaweza ukafikia malengo. Kwa sababu hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataa, na hayakuwa maisha duniani ni starehe isipokuwa ni starehe za muda mchache sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanawafanya wenzao waingie katika vitu ambavyo ni starehe za kupita, lakini manake hapa unapata faida mbili. Cha kwanza unawekeza kwa Allah, lakini pia baadaye unawekeza katika jamii yako. Utaweza kuwafanya watoto wengine waweze kuiga, au wale munshidi ambao unaoimba nao wakuiga. Kiukweli mimi ninavyojaribu kutunga nashidi zangu na sauti ambazo nazotumia, kiukweli marafiki zangu, munshidi wenzangu nipigia simu na kuniuliza, bwana unaimbaje, tunataka tujue kama wewe. Nikamwambia kikubwa kujitambua kitu gani unaimba, kuijua sauti yangu mimi inataka nini. Lakini pia chengine tunaweza tukafikia malengo kupitia viongozi wetu. Naamini wameweza kuelewa, kina Mama Samia Suluhu Hassan wameweza kuelewa kwamba nashidi ni kitu gani, na wameelewa kumbe unao uwezo wa kumuimbia mtu mashairi pasipo na kupiga hata mdundo, yani yale maneno yakaingia katika kalbi, manake mpaka ule moyo wako ukawa unasawijika kwa jinsi utavyoyapangilia na sauti nzuri zenye kuhuzunika.
Mashallah, kupitia huo ufundi wa sauti kuboresha, maana kushawishi watu kulingana na ule usomaji wa ufikishaji wa nashid. Wapenzi watazamaji wa AQ Online TV wanatamani pia kusikia jinsi unavyoshawishi watu katika usomaji wako wa nashid. Karibu.
Kitabu ni chetu, ni Qur'ana, na Mola ni wetu, katupa imani kukisoma waumini kwa yakini na busara, wenye hamu ya kusifu utukufu wa Gahari, wakaacha kukashifu yale maneno ya Raufu.
Mashallah, hakika wewe ni fundi. Naona brother Yusuf Calypso kama anataka kuruka na yeye kama anataka kutupa uhondo kidogo, maana brothers wote wawili mshatupa ya kwenu, na wapenzi watazamaji nao vile vile wanatazama kwamba brother kule ametosha kwenye kile kiti, inaonekana na vitu vikubwa kuliko hawa, na yeye pia tunahitaji atupe uondo kidogo. Brother Yusuf bwana, utupe uondo na sisi tufarijike pia.
Ramadhana meondoka, waumini turudini. Ramadhana meondoka, waumini turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah, brother Yusuf Calypso, hakika Umetufariji na ujumbe wako ni mzito sana. Ramadhani ndiyo hiyo inaondoka na muda tuliokuwa nao ni mchache. Inawezekana mwakani tusipate fursa vile vile ya kuikabili tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Brother Sabri, yapo machache ambayo unaweza ukatujuza vile vile tukapata kitu kutoka kwako. Mwanzoni ulitufungulia na mwishoni pia tunatamani utufungie kipindi chetu kwa kupata burudani kidogo.
Shukran Sheikh kwa kunikaribisha tena mara ya pili. Nafikiria sina mengi ya kuongea, yote yashaongelewa na mwalimu wangu hapa Sheikh Yusuf Calypso, tukiambatana na Sheikh mwenzangu hapa Mo Zain. Ila kikubwa ninachoomba kwamba support yenu viongozi, vijana, musikilize, musubscribe channel zetu, na pia nitamalizia kwa kuwaburudisha kwa nashida ambayo nimeimba na mwenzangu ambaye tumetoka mbali, ni Yasir Zain, nashida ambayo inasema tumetoa karibuni tu insha. Hivi ni wewe nilokuona, rafiki mwema mwenye tabia. Hivi ni wewe nilokuona, rafiki mwema mwenye tabia. Mola Karima katupa njia ya Uislamu tuishi janna. Malezi mema baba na mama yametufanya tuwapende sana.
Shukran sana, hakika ujumbe ni mzuri. Ujumbe wako unaambatana na salamu za leo za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umebeba swala zima la malezi bora kwa vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo nina imani kubwa tasnia ya nashid itazidi kukua kadiri ya siku na siku, kwa sababu nikiangalia kwamba wote mmetupa burudani hapa, lakini burudani zenu zinalenga jamii inayotuzunguka katika kuwalea vijana katika malezi yaliyokuwa bora kabisa. Asanteni sana. Pia natoa nafasi kwa yoyote katika nyinyi dakika moja moja aseme chochote ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Mimi bwana ningependa kutoa ushauri au ningependa kufikisha ujumbe kwa jamii na hata viongozi kuweza kusema kwamba wawe tayari kuweza kutusaidia katika hichi kitu, kwa sababu watapoweza kutusaidia itapelekea kukuza vipaji vyetu, lakini pia kupelekea kusimama katika misingi ya dini, kuweza kutetea dini ya Allah, pia kusaidia na kuna wengine ambao walikuwa wanafanya vitu ambavyo havieleweki, kuwavuta na kuweza kuwa nao pamoja. Lakini hususan hasa tungependa kwamba viongozi waweze kutuandalia kama kutakuwa kuna management nzuri, tuweze kutusimamia, tuweze kufanya kazi za kurekodi sana, ili tuweze kuachia kazi mbali mbali, kwa sababu ukifanya recording sana na ukitoa video sana, basi inapelekea kwamba unajulikana na nashidi zinafika mbali sana.
Naam, shukran sana. Labda brother Sabri hapo unaweza ukatupa pia neno moja.
Mimi mapendekezo yangu ni kwa vijana, kwanza cha kwanza kujiamini, kujua unachokifanya na pia kutofuata matamanio ya dunia, yani kuacha maslahi ya akhera alafu ukajitwika na maslahi ya dunia, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walal akhiratu khairun wa abqa. Kwa hiyo ni bora kuwekeza akhera kuliko kuwekeza hapa maisha mafupi.
Shukran. Na bingwa pale, bingwa Nashid brother Yusuf Calypso, ambaye Zanzibar yupo, Tanzania bara yupo, pote pote yupo. Pia tunahitaji neno moja kutoka kwako.
Shukran sana ndugu yangu Mubaraka Baba Mahir. Mimi kiushauri wangu au nasaha zangu kwa munshiduna, kwanza tushikamaneni, tupendaneni, tuache mambo ya kubaguana, kujiona wewe ni bora zaidi ya mwingine. Hakika alokuwa mbora ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote tunatafuta ridhaa zake yeye, tunatangaza nashidi kwa ajili yake Allah. Sisi na wale wanaosimama msikitini kwenye membari sote tuko sawa. Sisi tunatangaza kwa njia za sauti za lahni, Wao wanatangaza misikitini, sote ni njia moja. Shukran sana, jazakumullahu khair.
Asanteni sana viongozi wa Mushid kiongozwa na katibu wa Jumta, alikadhalika pia na nyinyi ambao mmeambatana naye. Bila shaka yapo ambayo wapenzi watazamaji wa AQ Online TV wamejifunza kupitia kipindi chetu cha leo, kipindi maalum. Basi msisahau kusubscribe pamoja na kushare na kucomment katika chaneli yetu ya AQ Online TV pamoja na page yetu ya Instagram ya AQ Online TV. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.